Iko hivyo bana, huo ni ufafanuzi kutoka kwa daktari kutoka pale Muhimbili bana, kwamba hii ni kawaida sana na inatokea kwa mwanaume yeyote kuweza kufeli katika tendo bwana.
Mm. Ndio. Eh.
Kwa hiyo usijihisi vibaya wala usijihisi mpweke, kwa sababu hii ni hali ya kawaida kuweza kutokea, na hasa hii inawakuta wale ambao wanaangalia sana zile video za ngono bana.
Mm. Mm. Eh.
Ehe, sasa akiangalia basi mwisho wa siku anasema anataka akapractice kama alivyo angalia kwenye zile video za ngono bana. Sasa hii inaweza ikakufanya wewe uathirike kisaikolojia, kwamba labda ukajihisi pengine huwezi. Kumbe kwa mwanaume yeyote hii hali lazima itamkuta tu bana, lazima itatokea, na ikitokea usiogope kuzungumza, usiogope kudiscuss, usiogope kuchangia hoja bana, usiogope kuzungumza mbele ya wenzako, ya wanaume wenzio. Inawezekana yako mengi ambayo watakushauri bana.
Mm.
Sawa bana Yusto. Hii ni kawaida bana kwa wanaume.
Na hii imezungumzwa katika maeneo mawili, kwa wanaume na wanaume, lakini pia kwa wanaume na wanawake, yaani
Naam.
Uweza wao kwa maana.
wenza wao. Yaani mtu anaweza akawa anasikia tu story mtaani kwa wenzao, wamekaa kijiweni pale, bana, mimi nakimbiza sana.
Ndio. Ndio.
Yeye akijiangalia, umeona, ndio, yani kila sehemu anaenda, mimi nakimbiza kila sehemu anaenda.
Sasa bana.
Kumbe hata yule ambaye anadanganya pia anaongea huo uongo, anaongea huo uongo ili aonekane anajua, kumbe hamna kitu,
Kumbe imeshawahi kumkuta yani. Bana.
Maana mtu anaongea kwa kuumia sana.
lakini kumbe inamuathiri yule mtu mwingine ambaye anakumbana na hili tatizo. Kumbe watu wangekuwa wawazi baina yao, kungekuwa kuna kitu kinachoitwa kueleweshana.
Mm.
Yani mimi nimekuwa muwazi kwamba jamani, mimi mwenzenu nusu sekunde, basi fanya hivi.
Ndio. Bana. Bana.
Na hili ndo limeleta ile kasumba kwamba kama mimi ndo niko hivyo, wenzangu wanakimbiza sana, basi ngoja nitafute wataalamu.
Ndio. Na ndio maana waganga wale waganga wa jadi, wale waganga wa kienyeji wale wamekuwa
Mtu anaingia kwa wataalamu. Nisikilize ninavyo kwanza, mtu anaingia kwa wataalamu, alafu hata huyo mtaalamu mwenyewe kumbe naye ana shida hiyo hiyo. Yaani yule mtaalamu naye hana
Tena
Ndio.
cha kumtibu zaidi ya kumla pesa zake.
Ndio.
Umeona? Kwa maana hiyo tuanze kwanza kuwa wawazi baina yetu sisi, tuambiane ukweli.
Okay.
tunatakiwa tuanze kuwa wawazi au tufahamu, I mean mfahamu au mwanaume afahamu nini hasa kinasababisha hicho.
Sasa usipokuwa muwazi manake huwezi kujua kama hiki kitu ni normal na kinaweza kutokea.
Na hii
Usipokuwa muwazi maana unafahamu chanzo.
No, haimaanishi kwamba ukiwa muwazi kwamba wewe ndio unajua chanzo ni nini. Haimaanishi kwamba iko hivyo. Lakini ukiwa muwazi unaweza ukajua kwamba chanzo ni nini, kwa sababu tayari umezungumza mbele ya kadamnasi, na kadamnasi wao watazungumza kwamba okay bana, hiyo hali ni ya kawaida tu, inaweza kutokea.
alafu hiki kitu si kwamba mimi niwe mwazi kwako ama yes, lakini wewe pia unatakiwa uwe mwazi kwangu kwamba unatakiwa kuwe na hali ya kuambiana ukweli.
Iko hivyo.
Mimi sijakutimizia, unatakiwa
Hapo umekuja vizuri kwamba ile hali ya kuambiana ukweli sasa.
Nini sasa unashikana mkono?
yani mimi sijakutimizia wewe unavyotaka. Niambie, funguka kwamba bana, hii mbona sio kawaida. Mimi nitafunguka, nitajua kwamba aha, kumbe mimi mwenyewe pia huyu bana simtimizii kile ambacho anakihitaji. Kwa maana hiyo kuna shida sehemu fulani. Lakini mimi sijakutimizia wewe, kila siku unakaa kimya, kila siku unakaa kimya.
Unakaa kimya.
Mimi nitajiona niko sawa.
Mazingira yapo, yaani mazingira ya mtu kuwa muwazi baina yenu yanakuwepo.
Na ndo hapo tunarudi kwamba mahusiano yenu yaanzaje.
Sasa inategemeana na nyie.
Mimi nakaga kila siku na bwana Jimmy ananiambia madini. Unajua mahusiano ya sasa hivi watu wengi tunacho expect ukiingia kwenye mahusiano. Baby umekula? Ndio. Baby twende tukanunue chips tule, sawa. Baby tutoke sijui nini, sawa. Hatuambiane vile vitu ambavyo vinatucounter kwenye mazingira yetu ambayo tutakuwa pamoja kuanzia pale tumeanza kudate.
Na wengi sasa kwenye hiyo issue, subiri, wengi kwenye hiyo issue hatuambiani ukweli. Inawezekana ni kutokana na mazingira ambayo yapo.
Mm.
Yaani unaona kama nikimwambia not kumcheka, yani nyinyi ndani sasa kabla hamjaenda kusema kwa watu, si ndivyo?
Mtachekwa labda.
Mm.
Kwa sababu wanaolifahamu hilo ni mwanamke na mwanaume, si ndio?
Mm. Mm.
Kabla hawajalitoa kwa watu, nyinyi ndani, mwingine anaona labda nikimwambia nitaweza nikamharibu kisaikolojia, si unaelewa?
Mm.
Lakini huyo pia anaona nikiambiwa pia inaweza ikaleta picha mbaya kwangu, si unaelewa?
Mm. Mm.
Sasa yale mazingira yanakuwa hayapo, yangekuwepo maana hata huko nje yasingekuwa yanafika. Mwisho wa siku mwingine atatoka kwenda kutafuta kuridhishwa.
Ndio sababu nasema hivi, katika kila mahusiano kitu cha muhimu sana mawasiliano na uwazi unatakiwa uwepo.
Kwa jinsi nilivyo, ndio.
Yaani mimi nitakuwa huru kumwambia Zawia kwamba bwana, Jana hukunifurahisha. Mimi nitakuwa huru kumwambia Zawia kwamba bwana, lugha zako hizi ni za hovyo kila unapokaa, kila unapoongea na mimi. Tusijikite sana huko, ila tujikite hata pia kwenye mambo mengine. Mimi nitakuwa muwazi kumwambia Zawia kwamba bwana, nilikuwa na hela zamani, sasa hivi sina. Tunafanyaje haya maisha tuyapeleke mbele? Lakini kama nitaficha kwamba mimi sasa hivi sina hela ambazo nilikuwa nampa zamani Zawia, alafu akaniomba zile zile kiasi kile kile ambacho alikuwa ananiomba mwanzo, alafu nitashindwa kumwambia, inamaanisha nitaenda nje kuforce mambo, hata kuingia tu madeni ambayo si lazima kumpa Zawia alizike kama ambavyo nilikuwa namridhisha mwanzo.
On my side, nilivyomuelewa daktari ama nilivyomuelewa mtaalamu wa afya ni kwamba sio kila siku utakuwa mchezoni.
Ndio.
Yaani hapa watu wazima nadhani tunaelewana vizuri kwamba sio kila siku utakuwa mchezoni. Kuna wakati unaweza usiwe mchezoni kutokana labda na sababu mbalimbali ambazo zimekusababisha. Kwa hiyo pale ambapo wewe mwenyewe unajiona hauko mchezoni, basi mwambie mwenzi wako kwamba mimi leo sijawa mchezoni kwa sababu 1, 2, 3. Na hii inaweza kukusaidia wewe kuendelea kuimarisha mahusiano yako bana.
Lakini hapa tulivyokuwa tunazungumzia issue ya yani tatizo ambalo lipo. Yani sio kwa mara moja, si unaelewa?
Yeah, of course.
Hata mwenza wako siku ambayo itatokea tofauti ataelewa huyu mtu hayuko sawa.
Kwa sababu mnakuwa mnafahamiana.
Inawezekana kuna shida mbalimbali, lakini ili mpaka litoke kwa watu, maana si lazima liwe ni mwendelezo. Yani tatizo ambalo lipo kwa muda mrefu.
Sasa kama ni tatizo liko kwa muda mrefu pia ndio maana hata mtaalamu naye amezungumza kitaalam zaidi. Nitakiwa uone wataalamu wa afya na kwenda kuwaelezea kwamba mimi siko mchezoni bwana.
Usife na jambo.
Mara nyingi siko mchezoni. Yaani kikubwa ni kwamba usikae na jambo. Usiwasikilize sana watu wakakwambia wao kila siku wako mchezoni. Lakini hii inaonekana kwamba kwa mwanaume ni hali ya kawaida, sio kwamba kila siku utakuwa mchezoni.
Hapa tumekaa.
Alafu kitu kingine amegusia kuhusiana na hizi filamu.
Tunaishi.
Wale wanaigiza ili wapate pesa.
Of course.
Ndio maana unakuta zingine zinaenda nusu saa, nyingine dakika 50, nyingine masaa mawili.
Ndio.
Wewe unajiuliza masaa mawili.
Lakini kuna watu wengine humo humo kuna vitu ambavyo wanavitumia ili wawe mchezoni bana. Unajua zile ziko dawa ambazo au michezo fulani ambayo inatumika, vumbi zile na nini, zilipata umaarufu mkubwa sana, hasa mwaka juzi.
Ndio. Mimi nashukuru sana.
Mwaka juzi na miaka niseme kama miaka miwili mitatu hivi, zile vumbi zilipata umaarufu mkubwa sana.
Nitoe pongezi kwa wizara ambayo inashughulika na haya mambo ya kiteknolojia.
Okay.
Wamezuia sana haya mambo kwa sababu kama wangeruhusu, hapana, achana na mambo ya vumbi.
Masuala ya vumbi. Yep.
Wangeruhusu hizi video ziendelee kuwa accessed na kila mtu.
Okay, hizi video za video chafu.
Ziendelee kuwa accessed na kila mtu, zingeendelea kuleta majanga makubwa. Walau kwa sasa hivi wale ambao vijana wanachipukia wanajiingiza kwenye haya mambo hawana hiyo uelewa kwamba kuna video kama hizo. Yaani hata upatikanaji wake sasa hivi umekuwa mgumu. Unabaki kwa wale makonkodi ambao na wenyewe wanaendelea kushughulikiwa.
Kubwa za kutwa hizi ni.